So we just need to respect the football ya madem.
Respect yani
We need to respect it. Tuwapatie the challenge.
challenges ni nyingi zenye wanapitia, hatuhitaji kuwapea challenges zingine.
We need to give them an environment yenye sababu these people at a national level wana give their all, so they need to be respected at most.
No, wako.
Football fans, welcome to the Teta Podcast, episode 39 with your boy Big Man Jora. Na hey, Big Jora mwenyewe niko ndani ya building. Na tunaenda kwa a very nice conversation sababu guest wetu wa leo ako na some nice insights za football. Ni msee ana work na some young kids in terms of helping them to train na kuunderstand sports. Na hiyo inakuja kwa football at an early age. So ni mtu mwenye ako na passion ya sport na ilikuwa fiti tukaonelea wacha tumwalike pia to have conversation about whatever he's doing katika hiyo sport and his life, na pia to touch on some great moments za football here in Kenya.
Thanks.
Karibu sana, labda unaweza anza tu na kujiintroduce jina yako.
Asante kwa kuniinvite. Mi naitwa Nike kama kiatu, Nike Kamau, football enthusiast, ni coach pia, mentor, a lover of life. Napenda binadamu pia, like napenda tu watu. Mi ni mtu wa watu tuseme.
So we basically life yako ina revolve around mentorship, eh? Like coaching and stuff. Na maybe utupatie a brief history before tuendelee sana hii passion yote ya sports, na pia unaweza taja the whatever the organization hiyo you call, hiyo mnajitaje pia to the audience waweze kuelewa, na pia utueleze tu a brief history ya wewe kufikia hapa, like ndo ili ufikie this position ya kusema I want to be there out there helping the
Generation.
future generation kwa sports, ilikuwa kwaje?
Me like I've always been an active child since siwezi kumbuka, like nimekuwa tu active, like nimekuwa na mtu wa kupenda sports as a form of entertainment, either kwa TV live, like, and then a few years back nikatoka like Nairobi nikakam hapa Mombasa, nikapenda tu ball ya Mombasa, like watoto wengi walikuwa wanajiinvolve kwa street kucheza tu kwa mawe kwa nini, so nikaona if tunaweza create place yenye an enabling environment yenye watu hiyo wanaweza come wakacheza kwa structure under supervision, nikaona tutakuwa tumefanya kitu ingine poa sana, so ndo nikajoin team.
Yeah.
Hiyo team tayari ilikuwa pre-existing, so nikajoin hapo through kupenda tu ball tu, passion yake.
Okay.
So mi ni coach pale Majaoni Youngsters, inatoka side za Bamburi, tuseme Bamburi Ward. Geographically sana watu wanaiassociate na Shanzu, but ni Bamburi Ward side za Majaoni.
It's Bamburi Road. So Majaoni Youngsters. Like ulipofika hapo Majaoni Youngsters, were they playing, walikuwa wanacheza ama walikuwa, were they playing it professionally ama ilikuwa tu ile a kick about with boys, eh?
Ilikuwa ni hivyo, like watu tu wamecome up together at least, which doesn't happen often hapa Kenya. Watu wengi tu hucheza kwa street tu, like, so wale watu walikuwa wamejikusanya wako under a certain leadership, lakini nikaona like tukicome up pamoja na hiyo leadership yao tunaweza itake a notch further. Yeah.
So ndo tukaanza hiyo sports. Na wewe basically wewe umekuwa ukicheza ball for a while ama professionally, maybe in terms kwa football yetu ya Kenya?
Mi sikucheza football, to be sincere.
Oh.
Mi nilicheza hockey na nilikuwa good at it high school nini, but unajua hockey it's not everyone's game.
Okay.
Wacha tuambiane tu kweli, kufikia masses na hockey ni kazi ngumu.
Sure. Alafu it's not a thing here like I guess in high school, ilikuwa kitu fun juu nakumbuka hizo magiza, lakini what Many people associated hockey na wakiwa high school ilikuwa ni kwenda hizo mafunky mkivurugana, mnaenda kutoa hizo mahockey stick, mnaanza
It's also expensive. Yeah. Aha, like yani ilikuwa inaonekana kama a very violent sport to be.
Ilikuwa ni stuff tu ya vurugu.
Kitu ingine ujue na hockey, bro, hockey ni expensive.
Yeah, sure. Hiyo kitu expensive.
Hockey is super expensive. Kununua ile hockey stick, guards, nini nini nini, like budget ya hockey ni crazy. Ndio maana unaona mara nyingi hockey haichezwi kwa street, inachezwa kwa institutions.
Yeah.
Vitu ambao wanaweza afford kufund hivyo vifaa nini nini. Si ka football. Football inaweza chezwa place yoyote yani.
Ai, so tuachane na hiyo story yote. Mi ningependa tuongelee na kitu ningependa tuongelee sana, Harambee Stars. Bro, tuko kwa that moment yenye tunangoja AFCON. Huh? Daily tunamkanga tu na mastori. Oh, AFCON ndo hiyo inakuja. Are we ready for it? Do you think we as a country we are ready? Unajua cheki, we can be ready to host it, but are we ready to participate kwa hiyo tournament?
I think yani in simple swali yenye unauliza ni tunaenda hapo kuparticipate ama kucompete.
Like Unajua, lakini our great marathoner nani alisema there's pride in participation.
Unajua there is a very big difference. Ni kweli, but hata ukiparticipate lazima ukuwe na spirit ya kucompete.
Sure.
Whether you lose, you win, at least show people. Wajua, let me tell you something. We Kenyans are a proud people. Wewe hata ukiangalia tu social media wapi, tunajipenda, like we are proud of our identity.
100. Juu ndo ukiona maplayer, unaona maplayer wa Kenya, unaona player ameenda majuu, unaona like wase wanajaza the comment section.
Umeelewa? Tunataka kujua what's next, like sona kama sahii nani hachezi.
Like anacheza.
Maswali ni mbona hachezi Ryan Ogam, mbona hachezi na akikam kwetu anapiga bao nini? So we are proud people. Tunataka kwenda pale, whether there is pride in participating or not, tunataka pia to compete. Kucompete si kumaanisha uta win games. Lakini utaenda pale uta challenge yani. Kila mtu ataona umejituma.
But of late, me, this is my opinion, na tukikam kwa hii whatever the federation inafanya na kuleta kwenda kutry ku get players out there, kwenda kuget the talents za Kenya wacheza abroad, but they have hawajai pata chance ya kuja kurepresent Kenya.
Zenye zinacheza abroad.
Na many people were fighting it, not many, I'll say a few people were fighting the option. So many people walikuwa those few people walikuwa na ile assumption ya kwa nini tunacha our local based players, kama tunataka kuimprove league yetu ni tutumie this our players huku chini.
Local based.
Lakini kuna kuja pia ile aspect ya these are players playing in a different nation na better leagues, wana understand kucheza hata at this kucheza against some top players.
Better leagues.
Ndo sa kuna kuja na hiyo, do we need to put a balance on it?
Balance lazima ikue. Lakini kitu moja nitasema ni au players wenye wako abroad wako better kuliko wenye tuko nao on so many things, basics, skill. Wajua kukuwa na talent ya ball ni muhimu, lakini skill inakupeleka next level. Watu hawajaijua hivyo. Like uko na skill, kitu yenye umesoma, like umekuwa place umesomea like hiyo football, juu kwenda kwa academy ni kusomea ball. Hata tu tuseme tu kweli, ukienda kwa academy ni kusomea ball.
Sure, 100%.
So maplayer wetu wengi unapata talent iko, football IQ iko, lakini sasa ikifika kwa basics ako na idea kufanya kitu lakini hana huo uwezo wa kufanya, like kufanya kupeleka hiyo kitu yake next level. So mi naona tukibalance hao players wenye wako abroad na local players, tuta improve hii breed ya local players pia, cause hawa wachezaji wakienda pale national team wapatane na wachezaji ambao wanacheza majuu, obviously ile nini yao ina rise like
Like up to now, do you have like mi nikiangalia uko na ID first 11 ya AFCON, like in your mind, top mind, like unafikiria huu player na huu player anafaa tu kwa like vyovyote vile anafaa kwa national, anafaa kuwa kwa hiyo selection ya maybe 26 players.
I see now walai. Na AFCON iko too close na Ni ngumu, acha tu tuseme ni ngumu.
Mi na feel niko na ideal players, niko na few, naweza name almost 10 players.
Ka like ona mtu kaa venye McCarthy hucheza, mtu kama Manzur, like it's written. Mtu kama Ryan Ogam lazima akuwe kwa hiyo squad. Juu pia like mtu kama Ryan, sote tunaona matunda yake, si ndio? Juzi run moja bao nini, watu kaa like, lakini other players wana struggle, tusema tu kweli.
Na umeongelea hiyo story ya juzi, the game versus Estonia. For me, ni chenye nilichukua from out of that game ilikuwa second half, ilikuwa some beautiful football.
Ilikuwa game of two halves.
Like tulikuwa na touches, some nice passes, though ulikuwa kunaonyesha kuna some fitness level ya some players wenye fitness level yao iko down kiasi, but
Tulicheza like connection nini, sio fitness level tu peke yake, hata ile technical ability tu, like ule like kulikuwa na level fulani unaona ule mchezaji wa Estonia hata kama ni wa kutoka nchi ndogo ya Europe, basics zake ziko juu kiasi kuliko huu player wetu hapa Kenya. Juu Estonia isipokuwa tu hizo basics ndo si ati IQ na talent ndo Estonia ilitoa ile draw. Basics za Estonia ndo zilitoa ile draw, to be sincere.
Wana understand football more.
Like understanding yao ya ball moments. Sisi bro, like sisi hatujui hata moments za ball ni nini. Hiyo second half tuli manage poa, to be sincere. Na nafikiri McCarthy pale kuna kitu ali tweak tu, like tukabalance ile game poa. Lakini hiyo first half like kama football fan wa Kenya mazee, ilikuwa like disappointing.
Ilikuwa very shambolic. Kwanza the first 15 minutes, bro, tulikuwa tuweki ball hadi more than like a minute, tulikuwa tu ni pass, ni kupura pass, kupura, tume lose, tumeenda out of possession.
Bana. Tulikuwa tunakaa out of place. Yani
Like Estonia wali get a nice environment, na I feel if tungeanza with the second half, like the way we came back after second half, kutoka kwa nini wanaita hizo changing rooms, tungeanza hivyo first half, tungekuwa tumewin ile game very easy, with a lot of ease.
venye tulicheza yani comfortably by the way.
Ndo hapo inakujia, nimekuuliza the swali ya balance, na nikikuuliza swali ya balance inakujia kwa CHAN. We saw how the boys performed. It wasn't that haikuwa vile walikuwa competitive, but our football was not ile like ile unasema
Walikuwa competitive by the way. Chan tuli compete, to be sincere, tuli haikuwa entertainment, ilikuwa tu kazi.
Alafu na feel pia mafans walikuwa behind the team, so kulikuwa na a lot of kujituma, ile like unataka ku make something for the team, na alafu kulikuwa na a lot of motivation in it. Lakini ukiangalia the way we played our football, na pia mi nafeel nistaki ku criticize the way we play our football, juu pia ina depend na coaching style ya coach.
A coach
Juu ukiangalia the way pia McCarthy ana line up team yake is more of a
anapenda hard work, like anapenda watu wanajituma
nataka ku make it very tough for opponent kunifunga.
kucheza.
Iko very tough for opponent kunifunga, so inamaanisha we have like sijui mi ama wale wase wanajita kama tactical what explain, but na feel we are more of a defensive kinda team.
Wewe unajua funny thing with me ni nini? Naona hizo positive impact za McCarthy, lakini sijai keti chini sana nikaelewa McCarthy anajaribu kufanya nini na national team.
Eti ndio mimi nasema like mimi venye naona we are more of a defense.
Umeelewa?
Juu hata ukiangalia the way he plays Manzur anamwekanga in front of the two center backs, like he ako there, ako somewhere there, like ako somewhere there, like alafu na feel role yake haiko specific ati juu he can drive the ball forward, anaweza dribble the ball kwenda mbele.
Unamuona tu yani. Yani ako sana kwa defensive spaces zote. Unajua, ona kama mimi ni coach, si ndio? Obviously kuna venye nataka kucheza. Nikipanga game kuna venye nataka mimi, like nataka nicheze in a certain way. Lakini pia hiyo style yangu lazima ikuwe influenced na the caliber of players wenye niko nayo. Unaelewa? Unaweza kuwa unataka kucheza kaa De Zerbi, lakini midfielders zako ziko comfortable kucheza under tight spaces. Maplayer wetu wako hapo? Sioni.
Mimi na feel there's a player who can help us at that aspect, Duke Abuya.
Duke bana.
Bro, mi sijui kwa nini in our current setup ya national team
Duke. Hatuwezi muaccommodate.
hatumtumii Duke Abuya venye Yanga anatumia yule msee.
Ule msee, okay.
That guy is solid, bro.
Ule msee ukiongea, mi huongea na mashabiki wa Yanga. Ni hero wa mashabiki wengi sana wa Yanga yani. Umeelewa? Wana like Yanga wanaweza enda wakakwambia kama kuna mtu tumejaribu kureplace tukashindwa ni Duke. Juu Duke anajua ball. Abuya anajua ball. Si ndio? Lakini venye anacheza Yanga kwa ile system ya McCarthy kuna kitu kama hiyo. Lazima tujiulize pia hapo.
Ndo hapo tulikujia na ile conversation yetu ya Xavi Simons. Tulikuwa tunasema Xavi Simons is a very good player, but he is not in a system that inaweza favor the way venye anacheza.
Venye anacheza juu ule dogo, ule boys anapenda kuhold ball, anapenda kufanya, lakini sasa akilose ball hayuko comfortable, anajua ati sijui kama season ikianza mtu kama Palhinha alikuwa nyuma yake, nani alikuwa nyuma yake. So lakini mi huona
So we cannot, like, if ndo mi nasema for our national team ya selection ya AFCON 27, we have to take Duke Abuya there.
Duke ako comfortable kufanya hiyo vitu zote.
That guy understand African football.
Anajua ball pia.
Umse amecheza CAF, hiyo Champions League ni Champions League ya CAF ya
CCF, CCCF.
Yeah, amecheza hizo tournament za Africa zote. So he's a guy who understand our football much better Ya Africa.
Much better.
Like, he's a guy mi nataka kuona hadi kwa hii game ya, by the time we are posting this, Arsenal, not Arsenal, I love my Arsenal bana.
Bana.
I'm a Arsenal fan bana, tulia, relax.
Unasema sisi, unasema
So like, nani anaitwa nani, the Kenyan team itakuwa inacheza third play, inaitwa third playoff, that play, something, wanataka tafuta mshindi wa tatu.
na Grenada, na Grenada.
So I feel I would want us kuona Duke akiwa included in that aspect. Nataka kuona Duke akicheza hiyo game, alafu nataka kuona combination ya Duke na Obiero, Zek Obiero. Juu ukiangalia the way Zek alikuwa anacheza juzi in the other game versus Estonia, alikuwa bado first half alikuwa anatry ku catch up na team, ku get into the game alikuwa, lakini second half he came off very comfortable. He came on very comfortable second half, alikuwa amerelax.
Aliucheza, Yani naweza sema tu hiyo second half kila msee alijituma, kila mtu alionyesha we can do better. Na hakuna kitu positive kwa shabiki kaa hiyo. Kenya can do better, lakini sasa ni to avoid.
Can do better.
Mi kuna siku tu like randomly niliweka kwa ChatGPT Kenyan football, ikananiambia like Kenyan football iko plagued na inconsistency sijui nini, umenielewa? So kama tunaweza avoid hiyo inconsistency, at least tuwe na consistency kiasi. First half tuianze vile vile, tufanye, tunaweza enda mbali hata hiyo AFCON.
Sure.
Usishtuke, like sisi hata hatuhitaji tactical changes nyingi, ni ile attitude tu venye tuna face off games, anything. Tukienda next AFCON tukuwa na ile attitude yenye from dakika ya kwanza mpaka ya mwisho tunaenda kucompete na nobody is better than us. Obviously lazima u respect opponent.
So we both agree that katika national team, whatever the federation imekuwa ikifanya in selection ya players kwenda kutry ku get players who play in the top leagues huko wakuje kurepresent our country, like we all agree it is necessary.
Very, very,
Very necessary. Juu ukiangalia pia the likes of Senegal, bro, mi nikiangalia hii AFCON ni very few players wanachezea local league.
Local league. Hata sidhani timu ya Senegal isipokuwa kipa wao number 3 ama number 3 ama number 2 ndo I think the player peke yake, like kama last AFCON alikuwa kwa squad ya Senegal. All others are based either in France, Germany, hata Ghana wenyewe ukiangalia hii World Cup wanaenda wachezaji wenye wa local leagues hawafiki 5.
Like, Najua mi hii yetu inaletwa na we as Kenyan fans sote tuna support a certain club here in Kenya. So we want to see players that we like kukuwa represented kwa national team.
Wakitu represent,
Pia hiyo inakujia pia sawa, as much as we want to allow the federation na the coach kufanya everything, like ku get their proper teams, we don't want mediocre calls, call up kwa national team. Like wacha msee aonyeshe whatever he can do on the field, Like I don't want hata tusitaki sisi tunaenda AFCON, then pale si wao wanaekanga player na timu anacheza, alafu unakuja hapo player unattached, like
Ndo tumuite tu. Ama Lenkupae.
I don't sina anything against that guy. That guy
But then, like me, he's my type of player. Like
akona bidii, but ukiangalia game ya Estonia, he was so off, bro.
although
Like alikuwa anakilizwa attack moments, bro.
Ola hajacheza miezi ngapi? Hajakuwa na timu miezi ngapi?
Anafaa atafute timu bana,
Sijui McCarthy alikuwa ana expect nini yani.
anafaa atafute timu.
Anafaa at least akuwa attached pahali. Anaweza kuja hata Kenyan football.
But hey, hata anaweza kuja Gor Mahia maybe ama Shabana.
Tuliona msee wa Asia akikam kucheza KPL na Nairobi City Stars.
Bedha Shabana. City Stars, alikuwa anaitwa Toko, nimesahau jina yake hata.
Umeelewa? Jina yake ngumu.
Yeah.
But tulicheki, umeelewa? Na ilikuwa very good picture out there. Mtu anatoka Asia anakuja kucheza huku kwe.
Good.
The same way tumeiona wa Brazil wakikuja kucheza Tanzania ama South Africa. Okay, ligi yetu haijafika hapo, lakini hopefully soon itafika hapo. So Lenkupae, issue ya Lenkupae
He's a good player. Hadi ukiangalia the debut yake ya Kenya, alionyesha some strong signs of, yeah, azafanya kitu.
is a good player, lakini we had better to call. Anaweza fanya kitu.
So I feel hii game ya Estonia ilikuja na hiyo maybe lack of games.
Wajua the problem ni nini?
Hajacheza for a while, so hajakuwa attached to any team for a while. Maybe hiyo ilikujia pia na hapo.
Wajua the biggest problem inatoka wapi? Tuko na watu kama Joe Waithera, si ndio?
Waithira bana, lakini check, that guy deserve a call up hata kwa friendly, bro.
Ndio top scorer yetu, si ndio?
Sote tumeona jani ya Joe, tumeona Joe akiwa Bandari, tumeona Joe.
Sijui niseme aje. Wajua, okay. Tumemwona like anajituma ule boys. Usiseme tu ni goals peke yake. Wajua kuna watu wako pale tu wanafidiwa poa, ni goals peke yake. Joe anajipea shughuli kwa game.
Bro, kuna goals Joe anafunga with
Average person, average striker KPL afungi.
like pressing, like ana press, unajua kuna ile kupress, unaweza press opponent hadi akachanganyikiwa na bola akakuachia. So inakuonyesha work rate ya umse iko top notch.
Mi kitu mi naweza, wajua mimi kama youth coach, acha nilete youth coach wangu hapa. Ile ina demotivate local player sana. Wewe imagine wewe ni local player, unajituma uingie AFCON. Alafu unaona mtu kama Joe amejituma yake yote, ni hero wako. Kila msee KPL anaangalia Joe anaona yule zamani ni mdeadly. Alafu hajaitwa. Wewe una expect nini?
Unaona kwa nini na think Joe can perform at that level? Sababu Joe, naona Joe kama nani, Ryan.
Ogame.
Juu Ryan juu Joe is not, Joe si striker striker.
Ni secondary striker kimpango.
Like he's not like, but ukiangalia the kind of finishes za mabao anafunga at this our league, inakuonyesha this guy has something.
Like
Ni kama the same thing as Ogam. Ogam was not a striker. Ogam alikuwa change kwa striker na he went up and score all.
ona kama Joe game nyingi za Murang'a Seal mi ucheki anakamigi off wide nyuma ya main striker, hii side nyingine.
Like he's a Merino type of player.
Like anaweza fanya kitu. Yes. Anaweza fanya
Akiwa kwa game anaweza kugetia goal ama assist.
mimi naweza sema una season yenye Murang'a Seal ako nayo, credit kwa vitu mbili, either management yao na Joe as a person.
Bro, pia coach Osborne Monday, man, that guy understand ball.
Coach wao ni anajua ball. Anajua ball.
Nimeshai kwa sidelines za game nimesikia kuongea ako fiti.
Mimi naona like off topic kiasi, naona timu zote za season ikiisha, timu zote za KPL ziende benchmarking pale Murang'a.
Why?
Hakuna bro, umeona venye wamejipanga?
Wako fiti, kuna Choir Master, Lil Maina.
Hata acha ball, acha story, hata acha story ya ball. Ticket sales zao venye wanauza ticket, wewe unapata, niambie ni timu gani iko na season holders wengine hapa Kenya isipokuwa Murang'a Seal?
But I sikia story ya season holders.
Like unasikia kuna silver, kuna gold, kuna nini, kuna VIP. Like wamejipackage poa. Wewe kama neutral fan huwezi ogopa kutumia pesa yako kwenda kuangalia Murang'a Seal.
But unajua a good package is ni poa kubrand for kusell our football. So whatever Murang'a Seal wanafanya, it's a good thing. And if hizi team zingine zikuja zikatch up na kina Murang'a Seal, the way Kawa Pride wanafanya stuff zao. Tuseme pia these top teams kina Gor Mahia, we have to give them credit. Sababu pia wame keep their fan base for a while.
But kuna a room.
Okay, nikuulize swali.
Kuna a room to improve.
Nikuulize swali. Nikuulize, ile timu kama AFC ama Gor, ni football yao inaekaga mashabiki pale ama ni something else? Umejiuliza hiyo swali?
Ni title na bragging rights, bro.
Mi saa zingine mi huona, ojua, okay, sorry to say this, lakini sisi wa Kenya huku wa kabila kimpango.
Wako na bragging rights.
Umei notice?
Sure.
Like unapata the top three teams zenye ziko na mashabiki wakubwa, si like
Si ni community based teams, bro.
Hizi teams si community based. Hizi teams ziko Nairobi.
Community based. Eh?
Isipokuwa Shabana yenye iko Kisii, hizi zingine zote ziko Nairobi.
Sawa, like the community yenye ina support your team.
Iko behind.
Yeah, iko behind. It's a community based team.
Lakini kuna time unaendaga game, ka kuna game ilikuwa hapa hivi.
I know people wenye ni mafans wa Gor Mahia and they are not Luos, wako.
Lakini majority. Kuna time hata Murang'a Seals unapata Wasapero wajiassociate sana na okay, it's not a bad thing kusimama nyuma ya timu ya home.
Of course majority.
Kuna siku nilienda game ya FC na Bandari. Unapata watu wengi pale hawajakuja kuangalia ile ball. Wameletwa na vibes za ile ushabiki, ile vibe yani road trip.
But unajua, cheki, ndio hiyo nakuja na hiyo aspect yote.
Okay, ina motivate team, ina motivate team.
Like, but at the end of the day tunaangalia ni nini imewaleta hapo.
Kweli. Ni ile unifying factor ni ile ball.
Ni football. Kuna hizo aspect zote, oh, vibe, road trip, nitakwenda Mombasa, whatever, but at the end of the day juu wao wanajazananga feri, wanakuwaga wengi, feri inakuwaga imejaa at that moment.
Oh, create commotion bana. Okay, naweza sema tu ona national team ni brand identity yetu. Hakuna tofauti ya maybe KQ, Kenya Airways ikuwa juu ya anga, Harambee Stars ikicheza, Shujaa wakicheza, ni brand yetu. Umeelewa? Hiyo ndo hao ndo wanatu represent internationally.
So yeah.
Let's be sincere. Like so ona venye ligi yetu iko tu hapa locally na venye tutaimanage, ujue tu ni the same thing inaweza happen pale kwa national team if we are not careful. Umeelewa? Okay, kuna teams zenye ziko na national team poa lakini ligi zao zina struggle, lakini ni few.
Ziko
Umeelewa? Na kunazo pia hiyo state ya ligi zao imeanza kureflect kama Nigeria. Nigeria wako na players poa, si ndio? Lakini ligi yao iko na issues, si ndio?
Yeah, si ndio?
Wameshindwa kuqualify World Cup. Last World Cup waliqualify. Yani which means wenye wana manage hizo ligi zao ndo wana manage national team.
Yeah, si ndio, si the federation, yeah.
Like
The federation ndo ina manage kila kitu.
sasa saa zingine management inajitokeza tu, like mi sisemi Harambee Stars inamanagiwa vibaya. They are trying. They are giving their best. Si ndio?
But do you think hiyo ya Nigeria it's more of a too much talents zenye ni talanta nyingi zenye hawajajua kuziblend in na zikawork on something?
Sije bro, unaenda nasikiaga tu kwa dressing room ya Nigeria ni maneno, kwa camp ni maneno. Like hakunaga ile environment like,
Unajua those Niger boys ni vibes, juu ukiangalia vlogs za nani, vlogs za Iwobi, wako very vibe, ni madamatua vibes vibes.
na si shida hiyo. Lazima watu wafurahie. Lazima watu wafurahie.
Lazima wafurahie, lakini sasa juu si hata ilikuja na their captain akaretire from international football, so inamaanisha kuna a lot of challenges na frustration maybe to the players.
Lakini saa zingine unasikia kuna issues beyond.
Hakuna a good environment for the players kuperform at that level.
Mi nitakupea example ya team moja, Cape Verde. Cape Verde imetusurprise sana AFCON, World Cup qualifiers.
Bro, AFCON, man. Sure, wamequalify by the ama
Umeelewa? Wamequalify. Sijui, lakini angalia population yao.
ama wako kwa qualification, I guess, oh, lakini wako somewhere close. Wamequalify.
Inakwambia tu behind the scenes. Hebu niambie mchezaji mmoja wa Cape Verde unajua.
Sijui.
Bas. Lakini inakuonyesha management yao kuna kitu inafanya behind the scenes.
Sure.
Ni kama Congo kitambo.
Yeah, sure.
Umeelewa? So ni to learn. Watu husema sijui West Africa kuna more talent kuliko East Africa. It's a lie. Mi nasema wachezaji wa West Africa wako na talent alafu wako more skilled kutushinda
Hata si more skilled, bro, wako na structure ya ku make these players kuonekana outside there, na hiyo inakuja kwa every aspect, hadi music, hadi film, bro.
outside.
Si ati
Yani ni society as a whole, yani
ni society as a whole, like wali identify structure, wakabuild on structure, wakasema hii hapa ndo It's our getaway ya these players kunini.
Like I was having a conversation na boys fulani Nigeria, akaniambia unapata West Africa wako juu ball juu ya kitu moja, hata si passion ama nini. Unapata kule local coaches wenye wako na qualifications nyingi, hata kwa grassroots teams ni wengi. Unaweza enda ukapata watu wenye wako na CAF C kwa ward moja wamefika 70. Hapa kwetu watu wako na CAF C, unaweza enda the whole world ukitafuta mtu wako na CAF C unako like unapata. Kwa hivyo ule mtoi hata mwenye anacheza kwa street atapatana na mtu ambaye anajua nini kitu kwa, ndio maana unaona
Alafu pia networks, I guess so. In West Africa wako na wame understand how kuwork kwa hiyo system ku make sure their talents in whichever aspect ya life wame understand ku make sure hiyo talent ina get somewhere.
ball yani
Na hiyo ndo the East African teams, East Africa countries bado we are struggling.
pali nafaa hatuja grasp hiyo.
Na mi pia na feel iko hiyo na inaletwa pia with our political, the way we run our politics.
Okay,
Unajua pia politics aspect of it ina affect, ina play part.
ina play part. Kama sahii offset nilikuwa nakwambia nchi saa zingine inaendeshwa na policies, si ndio?
Ndio.
Nchi yetu ni corrupt, hata mpira ipewe bilioni 2 ama 5, there is a bigger possibility uko grassroots haitafika. Lakini like tukisit tuweke policies to make it cheaper,
Hata tusiende mbali bro, tukuje tu Mombasa. Mombasa. Imagine Bandari wanachezea game zao Kwale.
hiyo ni issue nyingine nayo.
Bro, ati hakuna uwanja Mombasa inaweza host game. Hiyo nakwambia government, national county government ya Mombasa hawana hata stadium bro.
Sijui niseme.
Hawana, county government ya Mombasa haina stadium.
Okay, mimi kitu moja mimi nitasema hivi, youth ndo wanacheza sports kwa sana, si ndio? Mimi naenda kwa extent ya kusema wazee wanatupenda peke yake ni wazazi wetu, au wazee wengine cause
So talking about youths, the young people ambao these are the people that you work around with, and the future of football in Kenya. Na tukiingilia kwa hiyo aspect yote, kuna some nice talents. Kuna Aldrin Kibet. Nakumbuka tushaiongea naye hii story tukiwa pale game. Aldrin Kibet, Aroko, kuna huyu kijana Andreas Odhiambo, Wangaya,
kuna huu wa AFC anaitwa Madanda ama
Madada, kuna wako wengi, kuna Razel,
kuna huu defender wa Valencia,
Wanjala, kuna all these young people. Wako wengi, kuna hata huyu mwenye ametoka juzi ni Murang'a Seal ama ni wapi?
hata ustaji hao mbali kulikuwa hata na Izadin hapa la season
Izadin, by the way, nimeona amekuwa signed kwa some agency, yeah.
Kariobangi sijui.
Amekuwa signed to some agency ya football.
Oh.
Ako Kariobangi on loan. Ako Sharks on loan. So ukiangalia hiyo yote, these are young people and they are probably juu pia wao time yao pia timeline yao iko hatuwezi wa consider the future. Juu wako tayari, wako on time.
Wako hapo tayari wana knock yani hapo kwa teams.
Na hawa ndo these young people, hawa ni tumetaja the young talents, hawa ndo the way to this. Sasa hawa kina under 14 under, wanajenga hiyo njia yao, wanajenga hiyo path yao se.
Wao ndo wanajenga hiyo njia. Kwanza sana sana unaona wenye wako Europe ndo watajengea the future. Like tunaweza kuwa hotbed ya talent kulingana na hao wenye wako tayari sahii.
Aisha, umeona huyu boys ni wa Murang'a Seal ama ni wa wapi? Kuna this huyu amesainiwa Sweden.
Osama ama nani?
Like inakuonyesha agents na scouts wameanza okay, Kenya kuna talent.
Wameanza kutufeel, wameanza kutuona yani.
So this our say our young talents wakiendelea kuperform at that level, na hapo ndo inakujia their inclusion to the national team. Tunaangalia Manzur amesha cement his foot katika national team. So kuna these other players.
Acha tu kwa national team, hata kwa hizi local teams zetu tu. Ona kama venye Aroko amekuwa key player KPL. Tusiseme tu Kariobangi. KPL nzima inamfeel, si ndio?
Hey, top player, top player bro, top player.
Kelly KPL inamfeel. Ako kwa lineup karibu daily.
Sana.
Ukiangalia kina Nyona.
Tumekuwa hata na akina Lucas Maina.
Ukiangalia Nyona, Anyona, kina nani.
Umeelewa? Like KPL inawafeel. So the problem na KPL inakuwaga moja, youth kucheza ni ngori. Mi na yeye tunajua hivyo.
But
Izadin last season alipata chance akacheza, si ndio? Hii season amepata hapa Bandari tuseme.
Alipewa chance na nani na ni coach yupi? Kuna coach alimpea chance.
What changed?
Management, unajua si like makocha kuja kuenda.
Umeelewa? Aya. Mtu kama Joe Waithera alikuwa Bandari, nani alikuwa? Like mi naweza sema KPL haina ile suitable environment ya growth ya youth.
Ya young talent. Juu huwa wanasema kama unataka young talent icheze, mpeleke Sharks ama mpeleke ama City Stars, ndio hiyo ilienda chini.
Like unaweza mention teams. Mathare.
Upeleke Mathare huko ndo huko ndo wanaweza cheza.
Like unaweza taja.
Like not many coaches in Kenya, they don't prefer using the young talents.
Many coaches in Kenya pia hawapendi risk taking. Like kuna siku mi na yeye tulikuwa tunaongelea kuhusu identity ya teams za Kenya, si ndio? Ile team ikibadilishwa jezi unaweza jua ni hiyo team. Like tuseme, nipe example ya team. Ogoro hukuwa na identity kiasi, saa zingine ina work, saa zingine haiwork. Lakini unapata team nyingine hakuna identity, hakuna style of play ati sisi tunachezanga hivi. Sisi ni team ya counter, sisi tunaihold. Umeelewa? Na hiyo pia youth player wote wanapenda like kucheza kwa environment yenye iko suitable, tunajua ni hivi ni hivi, hivi ni hivi.
Like the modern football inataka hiyo kujua hii team inachezaje, their strongholds ni gani. Juu ukiangalia the likes of maybe sema ukicheza na Sharks unajua ball iko chini, so when you make sure tu ball yao isikue flow, isi flow, utawaweza. Ukicheza na FC, pia FC Leopards nimeona nani Ambani ame introduce hiyo matouches kiasi.
Anajaribu. Naweza sema
Ukiangalia Gor is more of a, ni wewe nikikupata jo ukiwa vibaya mi nimekuumiza. Nikupata uko vibaya nimekuumiza.
Gor, like unajua teams kama Gor zikistruggle pia national team ita struggle. Juu zile ndo teams zenye zinatutrainia. Na kuna time last year Kenya Police ilikuwa na wachezaji 6 7 wa Harambee Stars.
Yeah, na Bwire.
Ikistruggle, wewe jua tu national team lazima ita struggle.
Walikuwa wengi, sure.
Na hii season Kenya Police imestruggle.
Yeah, imestruggle sana.
Imestruggle.
Na hapo ndo so young people na the future.
Ona sasa, okay, una historia ya youth.
So
Tunataka kuqualify World Cup, si ndio? Hatufai sahii hatuwezi qualify the next World Cup. Itakuwa miracle. Si siongelele hii yenye inachezwa hii mwaka. Si qualifiers za the next World Cup. Itakuwa miracle Kenya iki qualify. Which means ni plan ya 15-20 years. Si ndio? Tunafanya nini in between hapo ndo tufike kuwa tutacheza hiyo World Cup na youth wetu?
Una believe sana itakuwa miracle?
World Cup ya 2030? Ai. Hiyo tukiqualify hiyo hadi naenda. Nauza kila kitu naenda.
So unasema for a project, and unasema if you are building a project now for the future, we need to, tunafaa tuweke a timeline ya
Like ni ngumu. Sisemi it's impossible. 15-20 years.
na those na hao maplayer unaongelea ni hao ma under 9.
Hao wachezaji wenye mchezaji mwenye ako 6 7 like mpaka 14 years sahii. Umeelewa? Lakini gava ina continuously ina make it so expensive kucheza ball. Zingine tu ni policy. Mi kwa like mi ningepatana na MP wangu kama sahii ningemwambia mbona kwa the next financial bill msipropose vitu vifaa vyote vya sport zikuwe zero rated ama tax exempt. Kila mtu akuwe involved na sport. Si lazima football. Hatuwezi, okay, sport si football peke yake.
Any sport, rugby, whatever.
Hata kukimbia tu, kujikeep fit. Umeelewa? Like mbona tusipropose kuliko hii pesa sijui kila siku inatolewa inaishia sijui wapi. Si tu propose tu zikuwe zero rated ama tax exempt. Umeelewa? Jirani zetu wanafanya. It's not impossible. Na jirani zetu they are as corrupt as we are, lakini wanafanya. Na hii safari ya World Cup, ujue Uganda washaianza, Tanzania washaianza, si tutaanza lini?
So it's something that we need to implement. Na si kuimplement ile Paper, like we need on the ground kuna something inafanyika.
Si on paper. Like unaona sisi like
No, ukiangalia kuna government wamekuja na kuna hiyo policy, the government walikuwa wana try kusema every county ikuwe na academy.
Okay, mimi acha tu niseme tu hivi.
Mi napinga hiyo stuff. Kwa nini?
I don't think inaweza work.
Itaingia wajua tukisema ikuwe moja,
Hiyo ni over, are we over ambitious or something? Like mi na feel let's make in every region.
Mi naweza sema hivi, sawa, hatuhitaji academies kama Kenya sahii. Tuko nazo kimpango, kiplani, ambazo ni local teams zetu. Bro, hata Ulaya ndo mchezaji aende academy anakuwaga amepitia wapi? Kwa local team yake aonekane kwanza. Hauwezi skip, like huwezi skip hiyo.
Oh, budo, unasikia Doman alisainiwa akiwa na 4 years.
Lakini before hapo 4 years kuna mahali alikuwa ameonekana.
Not alisainiwa, alikuwa scouted, alionekana akiwa na 4 years.
Alionekana mahali kwa local team ya huwezi skip, huwezi skip hiyo step.
Kwa pale mtaani tu.
Sawa?
So we improve on our
Simple, tuanze hapo. Na kuimprove grassroots football ni kumake it cheaper.
grassroots football.
Watu wa grassroots hawataki vitu nyingi, sijui stadium, sijui international whatever.
A nice to pitch.
Hata pitch ikuwe mbaya for now, grassroots tu team. We nimekupea scenario, nenda tu hizi viwanja zetu, utapata watoto 40 wanatrain na mipira miwili. Kwa nini? Mpira ni double the price ya neighboring countries, which means ingekuwa ni the same price na huko, hiyo mipira ingekuwa minne. Haya, unaona like cones nini, they are too expensive. Tuambiane tu ukweli, good quality ball sahii ni 3,000. Kunazo sahii za 2K nini, lakini ita last for how long? Hailast. Umeelewa? Ukienda TZ the same same mpira unapata 1300, unapata mpira 1400, unapata mpira. Kuja hapa kwetu,
Bro, like hizi ni vitu umeresearch on ama?
yani inaanza hapo. Inaanza na like ni basics tu. Mpira haitaki vitu international. Nimekwambia mpira si mpira ni mpira. Hiyo kitu ya round hiyo ndio hiyo izoee.
I like, oh, hiyo kutouch touch ball ni muhimu.
Zoi wacha hata kuigusa, hata kuiona tu. Mtoi anaingia zoezi hivi, anaona mipira 20, anajua hapa hakuna kuload, hapa ni ball work. Anaingia tu kwa psyche tu, na hakuna kitu muhimu kama mentality ya mtu. Ukisha change tu hiyo mentality, ameona mpira, ameona nini, bro, mtoi anajituma. Mtoi, watoi wetu wanacheza, umejiuliza
So what would you, kama ungekuwa at a position of that ya ku make everything is possible na kunini, ni vitu ngapi, like ni vitu gani ungeconsider ama ingekuwa priority yako kufanya kuensure that this grassroots football iko na a very clear path?
Cost. Simple cost. Na cost si lazima utoe pesa ati ile pesa tushatoa kama taxpayers. Tusitoe tu tayari hiyo pesa. Umeelewa? Wewe enda tu parliament tu. Next financial bill, mipira, viatu, nini, like vitu zote za sports tu, sports as a whole. Umeelewa? Zieke tu zero rated ama tax exempt. Hiyo inaweza ondoa 30-40% ya price. Si ndio? Haya, to promote hata kama ni local manufacturing ya hizi vitu. Tunataka healthy nation, si ndio?
Ndio.
Kama tunataka healthy nation, kitu ya kwanza tunafaa tuangalie ni sports. Sports like, okay, acha nikuulize swali. Football ni nini kwako? Wewe as a person, football ni nini? Unajua ni kwanza ni tuelewe football ni nini?
Bro, Football ni life. That's my life. Football
Ukiuliza professional footballer atakwambia football ni nini? Ni kazi, ni job.
kazi.
Haya, ukiuliza amateur footballer atakwambia football ni nini? Ni hobby.
Yeah.
Alafu kuna mimi na wewe wenye tunapenda ball, kwenda kuangalia ball, si ndio?
Sasa si ni life, tunataka tu kuenjoy tu.
Ni life. Na hiyo life tunaicategorize kwa department gani?
Yeah.
Ni entertainment. Ume notice hiyo kitu? Watu wengi wajiulize hiyo swali. Football ni entertainment kwa mtu, ni hobby kwa mtu na ni kazi.
Bro, na every successful country wameekelea entertainment hata iko in a place.
Iko place yani. Kwa nini? Wanataka healthy minds, wanataka healthy minds. Healthy minds ziko, si rocket science. Healthier minds wako too productive. Healthier minds are more productive. Hiyo ni si rocket science, ni kitu like unaangalia hivi unaona ni basic tu, like watu wakikuwa healthy wata work better. Wajua the most important resource hapa Kenya ni nini? Ni human resource. Sisi hatuna mafuta, sijui nini nini. Ni sisi, it's people.
Human resource.
The pride of Kenya, it's people. Utaenda place ingine kama Nigeria wako na mafuta, sijui Botswana wana mine diamonds. Sisi ni watu wake. Mi hata naona kitu chenye tuna export kwa sana sahii ni human resource. Either kwenda Uarabuni, kwenda wapi kufanya kazi huko, si ndio? Which means the brains are there.
They just need to be healthy.
So ni implementation people
Ndo wanatufail.
Kuwe na very clear path kwa grassroots football yetu.
Bas.
Na we don't need the academies, umesema. Like it's not a must.
Academies zitakam in future.
Ziko, kuna zenye ziko, we can use, tunaweza tumia juu kuna
By the way, academies ziko. The problem na academies zetu, haupelekwi na talent, unapelekwa na like academies.
But I feel kuna academies, not every academies, to be fair, si ndio? Si kila academy, to be fair.
Okay, na it's not a bad thing, by the way. It's not a bad thing.
Si kila academy inapelekwa na do.
Mi nimetumia resources zangu kuset up academy, si ndio? Na mzazi unaweza afford kulipa. It's not a bad thing. Si ati na demonize academies zenye zinaitisha dozi. Ni ako business, ana make passion yake ikuwe business. Sawa? Lakini wewe unajua kuset up academy ina take, okay, wacha nikwambie kitu ingine. Unajua in Kenya kila team inafaa kuwa na academy. Kila team inacheza, I think ni NSL na KPL. Inafaa iwe na academy na iwe na women's team.
Yeah, inafaa. Kuna hiyo rule hata huwezi cheza CAF kama una huwezi kucheza.
Lakini unapoa lakini hizo vitu zina happen in real life. Bro, sisi acha nikwambie kitu.
Imebidi Gor sasa yako na women's team.
Acha nikwambie kitu. Hapo kwa women's team ni venye kila mtu anaona, wewe mbona huna? Lakini hakuna mwenye atakuja kukuuliza kwa nini una under 15. Watu hawaoni. Ukiniuliza kwa nini sina under 15 nakwambia niko nayo. Nani alikwambia sina? Lakini women's team kila mtu anaona wewe unatudanganya eh. Na nyingi unapata hata hizo women's team hawazisupport, ni affiliation tu. Mimi na yetu, unaelewa?
Talking about women football, of late women Kenyan teams zimekuja zilicome strong na wakasema they are not going to play. So if the federation hawatasikiza matakwa yao.
Mimi naweza sema
So na hiyo shiriti na kujia na the pitches.
pitches,
Ama hawana environment poa ya kuweza ku display hiyo talent yao.
talent yao,
Na ukiangalia in our football here in Kenya, women football imetoweka at a certain level.
Level fulani,
Juu under 17 waliingia World Cup.
World Cup
So unaona like women,
sahi, like WAFCON, World Cup, yani progress iko.
like our women's team imekuwa ikimake some greater heights ikija kwa national level. Why don't we appreciate these women players? Juu ukiangalia we have some great talents zenye hata ziko Simba Queens, outside the country, wengine wako Egypt, wengine wako all over the Africa na wengine wako outside the Africa.
Unajua kwa nini ball yetu ya wasichana yu enda mbali ama you make it? Kuna kitu makocha wa women's team, congrats mazee, makofi kwao.
Identify talent.
Hata kuidentify talent, style zao of play, unaona ni nini coach anajaribu kufanya, like unaona kabisa.
Bro. Ukiangalia hata the coach mwenye ana coach nani, alikuwa na coach national team, mwenye ana coach national team alikuwa coach wa Highway hii shule ya kina Roko.
Like unaona ni nini anajaribu kufanya, na hiyo like hiyo ni wako underrated makocha wa women football Kenya. Bro, acha nikwambie, unaweza enda kuangalia Div 1 ya wanawake na ukanice, unafurahi, unaona yes, kuna physicality, kuna control pale, kuna nini pale, umeelewa? Haya, na mi nafikiri Premier League ya wanawake ni underrated. Tuambiane tu ukweli, ni underrated vibaya, hata na mashabiki
Juu hata mi nafeel nilikuwa naambia day fulani, nilikuwa naambia msee like we need to watch more of women's football. Shasema women's football itatusaidia nini?
iko vizuri.
But we need to go out there to support these ladies. Na ikija kwa hiyo pia federation inafaa support these ladies. Juu bro kuna some pitches bro, ukiangalia hata kuna pitch mimi hata mimi nasema inafaa itolewe tu kwa kucheza wakati wa mvua.
Ona our women football.
Esha ile pitch ya Gusii. Ama they find a solution to sort out Gusii Stadium. Bro, ile place iko mad hadi kuna msee alimake joke ya msee alimake joke ya wapande bananas huko.
Sasa hebu imagine, just imagine our women at that level wanacheza worse pitches kuliko hiyo.
Yeah,
Waligoma juu wanacheza worse. Umeelewa?
True.
Na mimi huwa si support boycott juu pia kuna mashabiki walikuwa wanataka kwenda kuangalia games sijui nini nini. Lakini like if it's the only way federation, if it's the only way federation itasikiza, tutafanya nini?
Desperate times, desperate times calls for desperate measures, yeah.
Umeelewa? Women football bro ni underrated. Mi naweza sema 100 times over naweza enda kuangalia game ya madem ya NSL kuliko KPL. Sijui kwa nini, like ni my own opinion. Kwanza last season I think nilienda game zote za Bandari.
Queens.
Game nilienda karibu game nusu za home za MTG.
Unaelewa? Kuangalia tu, like unaona huyu msichana moving the goalpost.
Mombasa wanaitwa Mombasa? Ah, kuna hii team pia ya Mombasa Olympics pia wanacheza.
Oh, Olympics. Pia game za Olympics nimeenda nyingi.
Nimewatch game za Mombasa Olympics sana pia mimi.
Like unaona hao wasichana kuna kitu wana, they are serious about football kuliko wanaume.
They are doing, yeah.
Si kubash wanaume, juu pia kuna frustration sana. Like tuseme tu wanawake sahii wanaonyesha more passion about the game kuliko respect yani
So we just need to respect the football ya madem. We need to respect it. Tuwapatie the challenge.
challenges ni nyingi zenye wanapitia, hatuhitaji kuwapea challenges zingine.
We need to give them an environment yenye sababu these people at a national level wana give their all, so they need to be respected at most.
No, wako
Juu pia saa zingine unasikia the allowance zinakuwa delayed over sijui how many months hawajalipwa. Sa alafu unaangalia the tough conditions wanacheza nazo huku.
Alafu sasa federation sasa inakuja inaweka sasa hali iwe ngumu zaidi. Kwa club level tayari hali ni ngumu.
Alafu federation inakuja na
Federation inakuja inaifanya yani extra hard.
inakuwa so bad, yeah.
Si fair. Si fair.
Talking about that, Mozzart Bet, bro, the Mozzart Bet Cup, bro, Bibi Bread, bro.
Giant Slayer.
Bana, wale jamaa wameamua bana.
Wow, Kuta Collection.
Bana by the cheki.
Tusiunderrate Kuta Collection, by the way. Watu wanasema their path has been easier. No.
Mi kitu mi nimependa na whatever hii Mozzart Bet inafanya ni kuleta hiyo team za huku chini kuface
Na tusisahau kuna timu yetu ilipeana walkover.
ile ya L15, ilikuwa L15 ama ilikuwa ukiangalia hizi timu za chini zinapatana na timu za juu na zina compete.
Era Malindi. Na zina compete. Whether they lose ama nini. Mimi nimeona timu ya regional ikifight na ya KPL na game inatoka 2-1.
Zina compete. Sita game ya Kwale ya nani, ya Bumbani, na ilikuwa Bumbani ama ilikuwa Bumbani ama ilikuwa inaitwaje hii timu huko?
Na Bandari toka 2-1. Mbumbani Sports.
Ni Bumbani.
Wakatoka 2-1.
Wakacheza na
Insipo they still managed to score.
so it's you know,
Tuliona Denmark hiyo season iliyopita wakimtoa Gor. This season tumeona Bibi Bread ametoa Giants wawili.
Bibi Bread wamekuja.
Mimi naweza sema inaonyesha kuwa hata huku chini mpira inachezwa.
So like hiyo Mozzart is like an FA Cup or something, si ndio?
It's not like it's a, tuseme tu ni hiyo ama tuseme ni Carabao Cup yetu. Umeelewa?
So we need like two domestics league cups zenye zitaleta vitu kama hizi kuensure pia wale wako kule chini they get an experience of playing at a top level.
At a higher level, like
Juu ukiangalia hata the way Kahawa Pride walifungwa the goals na nani na Murang'a ile ilikuwa happen, bro, ilikuwa happen, but ukiangalia
ile ya Murang'a Seals. Kwa hapa. Lakini pia nani naweza sema juu niliangalia hiyo game, Kahawa Pride alishindwa kurespect Murang'a, ako class ingine. Juu alienda kufungua uwanja.
Like walikuwa wanacheza football yao ile wanataka na pia hii ni kitu mimi na respect, juu hawako sit deep kungoja tu wa defend, walikubali game plan ya coach na wakaamua twende tu execute.
Walicheza tu ni poa. Walikubali game plan ya coach.
Juu walikuwa na some nice moments, passage of play flow ilikuwa fiti.
Passage of play poa. Mi naweza sema hiyo game hata mwenye alicheza on the counter ni Murang'a.
Yeah, alikuwa na break on the counter kiasi fulani.
Like kimpango, yani break, yani nani alijaribu kupossess ball.
Kulikuwa
Kahawa Pride sahii na struggle, sijui kwa nini. Tunaombea all the best. Wameput mpira yetu pia kwa map like kimpango.
Yeah, bro, by the say I have a friend who is a foreigner mwenye alikuwa ananiambia juzi, the other day alikuwa ananiambia about Kahawa Pride venye wa anawatchingi hizo video zao.
So tunaombea. Yeah.
So like wamekuwa wakifanya na by the na all the best to
Wanafanya kitu poa, wanatumarketia football like una kama venye nani mazee, sisi Kenya mazee, venye kama Rwanda wanajimarket. Mi naona Rwanda very soon watatubeat kwa tourism, si ndio? Wanajimarketia.
I doubt it. Wajua kwa nini?
Okay.
It's more of Kigali. Sijui kama unaendelea. Check it.
Naelewa chenye unasema
Whatever Kigali inafanya, whatever Rwanda they are doing, it's top, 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 top.
na base Kigali, yeah. Lakini unaona pa inaitagwaje, tuseme ile per capita population to tourism, wale jamaa watatubeat.
But
Okay, sisi tuko na sceneries nyingi, lakini wanaofa okay, sijui kama ni real, ni reality ama nini.
sawa.
Kuna kama issue ya women pale Rwanda ina attract watu wengi sana, sijui 50% of women, sijui nini. Si tuko na hiyo that gender rule hatuifati.
Anyway, hata kwa sports, si uliona kama ile nini yao walijenga ya Bake?
Like unaona whatever kitu At the arena. Unaona kitu mi naweza sema Rwanda, they are doing their things, wanafanya vizuri, wanaifanya everything. Inakuonyesha if a leader puts his mind on ku improve certain things, anaweza fanya. Alafu mi kitu we nanibo kitu mi naniboingi tu na Kenya, ina Kenya nini, we are last minute people.
Na hata hatujataja Tanzania.
Cheki, tulimaliza kujenga CHAN, eh?
Like
Tulimaliza kucheza CHAN. Mazee, imagine hata hadi sahii gava bado ina struggle kutengeneza Kasarani for preparation, bro. After how many months? After how many months, bro? Juu mi nilikuwa na feel after two CHAN ilisha hivi.
okay, pia huwa tuko na makosa moja kama Kenya. Acha corruption. Si upatia watu ambao wako passionate about something hizo kazi tunawapea.
Yeah, juu tell me why.
Jo, acha nikwambie, hata ukuwe corrupt aje, kama project inafaa iishe, itaisha tu.
Angalia uwanjani Kasarani venye ilikuwa. All that unaambiwa ati because there is no water. So hao si wanafanya kazi gani? Ati grass hadi grass inaenda inakaa very weird.
Maji, maji.
Hakuna maji, ati hakuna maji, maji haijakuwa kwa hiyo stadium. So nakwambia we are last minute people, na hiyo ndio inatuwapenia na talanta. Mi na feel if talanta wangeipatia time, by the way, hata by August tunafaa tumalize, tuipatie time tu, juu mi naona last minute process inaleta quality. Tunaanza kusubdue kwa quality.
Pia time is money.
Ah.
Watu wazaijua hivyo, time is money. The more time tunachukua, the more time tunachukua kwa kujenga project, the more inatucost.
Sure.
Unaelewa?
Ah.
Through bro, kama sasa tuko tunajenga steady to long last by 5 years, kumaanisha tumepoteza generation ya miaka mingapi? 5. Watu, umenielewa? Miaka mita, kuna kama hizi Woodley, hizi steady za zenye zilifungwa renovation 10 years, kuna watu walikuwa wanacheza pale, which means 10 years tumepoteza watoto 10 years. Yaani hiyo ni human cost hiyo. Watu wenye walikuwa wacheze ball pale nini for 10 years hawachezi.
By the way, sure.
Umeelewa?
Na hapo tunashuhudia pia kuna hii aspect ya nini nataka kuongelea, hii fan base, na imekuwa very thing ya football fans ku express frustration, which is normal in every team. But kitu mia haikunipendeza na kitu I don't like ni kustop game, ati mafans kuwa wanafanya game stop juu hawajapenda player yako kwa game, wanaforce atolewe.
Kaa timu gani?
Shabana.
Okay, mi acha tu niongee tu na mashabiki wote wa Shabana. Shabana si Barcelona. Tuambiane tu kweli.
Bana.
Shabana si Barcelona, si Real. Shabana ni timu ya Kenya. Last time mi hata sijui kama wameishinda KPL. Shabana imeicheza CCF, CAF Champions League. Hata hizo enzi.
Sijui.
To cut our players a break, jamaa.
Bana, juu kustop.
Juzi wamefire one of my favorite coaches pale KPL.
Oh, Man, cheki place amewaweka, bana.
Ule jamaa alikuwa anajaribu. Alikuwa na win games zenye hafai kuwin. Si ati okay, tunaongea kuhusu akina Michira, Skatai ajui, Skatai anajua ball.
Kulose is normal.
Lakini ni watu wangapi pale Shabana wanajua ball?
Like, wanajua.
Like ile level, sisemi hawajui ball, si ati na underrate, wako poa, wanajituma. Mimi napenda maplayer wa Shabana.
I mean, na feel Shabana, they bought players, good, very good players, but the system haikuwa ina work with the, juu cheki Kethi mbali.
Ona last season kuna mtu nilikuja nikaambia, kuna last season niliambia mtu Kenya Police hawachezi kitu, Shabana hawachezi kitu.
Kethi mbali.
Kuna momentum fulani tu ilikuwa inabeba Kenya Police. Hata game ya Bandari hapa mimi naye tulikuwa. Kuna momentum tu fulani ilikuwa inawabeba. Sielewi. Shabana nayo ilikuwa ni mashabiki.
Alafu pia aspect ingine pia game ni nini, bro?
Umeelewa?
Ni coaches hawapatiwi chance ya kusign their players, wanaenda tu wanaletewa players, wanaletewa players wenye they cannot play their system.
Hata kuimplement play. Wewe hujaona timu za KPL zikisaini wachezaji na hakuna coach?
Si ndio hiyo? Ndio hiyo, the fact that, bro, kuna player anasainiwa, player coach hata hajakuwa juu huwezi sign.
Timu zetu.
Ni kama the same thing na yule coach wakisaini wao ma player kwa kuja yule Mwarabu.
Oh, yule Morocco. Ni Morocco ama ni Algeria?
Kuna time kuna maplayer walisainiwa hapo,
Kama watano.
Like
Wenye hata amjui kama the coach mwenye anakuja Atapenda playing style yao ama atafanya nini.
atapenda.
So na yes, ndo nikaleta history ya Shabana na hiyo game ya Sharks. Kuna kitu Peter Okidi alisema, sawa, I understand you guys are frustrated, but the moment tuna stop game a few minutes, team ina lose momentum. Hadi kurudi kusema ati this team can win inakuwa very tough.
Okay, acha niseme kitu. Unaona hata timu kaa Kariobangi iko imekuwa kwa KPL miaka mingapi?
Mengi.
Shabana imekuwa miaka mingapi? Miaka 2, 3, si ndio?
Imekuja tu juu.
Imerudi tu juzi na hawafight relegation. We kama shabiki unataka nini ingine? Timu yako haifight relegation, imekuja juzi.
Sahii
Last season, bro, Murang'a Seals wapigiwe tu makofi. Last season mashabiki wao waliwasupport mpaka dakika ya mwisho, mpaka game ya mwisho.
walikuwa
Na kusema tu ukweli, kama si mashabiki, kama ile game ingechezwa away, ile game ya Talanta na Murang'a Seals, sasa Murang'a Seals wangekuwa NSL.
Wakajitoa. Wangeenda.
Lakini mashabiki waliwabeba mpaka dakika ya mwisho. Wewe ufight relegation, uko comfortable pale in a place, lakini hivyo hivyo bado unakuwa toxic. Mi niko sure next season, hii season ikiisha, kuna wachezaji pale Shabana watatoka.
Of course, juu hiyo unaona sawa, uko frustrated, you spend your money, tunajua the economy, tough times, tunajua everything, but that moment hadi Express your frustration after the game, waiteni.
Ni ngumu. Hali ni ngumu, kila mtu anaelewa.
Si unaonanga huko majuu, unaonanga wanaitanga au wanaitwagaje au ultra, wanaitanga captain, wanaitanga team yote, wanaongea hadi wanapewa mic.
Wanaongea nini, wanaenda kwa media, wana voice.
Hadi wanapewa mic, wanaongea. But in the middle of the game, ni kama game, tuseme game ya Yanga na Simba, game player amecheza vibaya, alafu mafans wa Simba wamesimamisha game ati wana demand nani, player fulani atolewe.
Unajua kwani tunapenda mpira? Mpira uko hivyo. Kila mtu ni mshindi. Before 90 ifike, mtu yote ana chance. So Shabana wasi kama hiyo game ya Kariobangi ilikuwa mpicha mbaya. Acha tu tuseme tu ukweli. Kariobangi pia wako na nini ya kushinda. Pia wao wametrain wiki nzima.
Naweza sema Shabana, they had a chance hata ya kumaliza at a good position, but wanaenda kuifumble yote. Though season iko karibu kuisha, lakini they're going to fumble na itakuwa nitaika kama sakabolo, kama unaona venye Ange alifutwa Tottenham. Hiyo kufutwa kwa Okidi ina play that picture. So me, I don't know with the fans, but nasema sometimes katikati ya game, let's just maintain our emotions.
Mi nasema
Najua emotions are running so high, but we can express, let's find a channel to express the emotions to the player. Ama kwa nini? Juu bro, nilikuwa naongea Nilikuwa naongea na player fulani alikuwa huko, former Shabana player.
ni binadamu pia.
Nilikuwa naongea naye day fulani, alikuwa ananiambia mkifungwa it's tough. Hata kutoka kwenda kuingia mtaa, very tough.
Okay, ni sawa, inafaa ikuwe tough.
Na hata ukisikiza Ukisikiza ile interview pia nani ya Mariga akisema huko wakiwa Milano, mkifungwa ni very tough kutoka.
Lakini from a point of Ni tough. Lakini ni iwe tough from a situation or from a technical situation. Si to involve mpaka violence. Juu ile kustop game ni ile ni violence.
Yeah, sure.
Mi sidhani ule mchezaji ukipatana naye street umueleze, anaweza kosa kukusikiza.
Jumanu, ilibidi kocha tu huo player ndo game iendelee.
Umeelewa?
Like,
Sasa kwa hivyo coach hana akili kumweka hapo ndani.
kwa hivyo, so talking about all that, tunaweza before we wind up, is there anything juu nataka to wind up?
Labda story ya mental health.
Okay.
Unaona like we are not healthy as a nation. Tuambiane tu ukweli. As a nation, as a whole, si tu kwa sports, si tu kwa football, as a nation. Hata ukiangalia matusi inaenda across board hapa hivi kwa political space, inakuonyesha hata hawa watu wenye tumeweka hapo juu, mental health yao is into question. Like, umeelewa? So tunafaa tufocus sana, gava ifocus sana na mental health ya watu. A healthy nation, a mentally healthy nation is a productive nation.
Sure.
Lakini kama tunataka kukua productive na hii mental health state yetu, we have a long way to go. Tuambiane tu ukweli. Unapitiaga tu hivi social media tu hivi, ukiangalia comments za watu, unaona tu huyo mtu si ati ni hatred ako nayo.
Ni chuki.
Si chuki ako na ni hayuko healthy.
Ni mtu ni mgonjwa.
Huyu mtu ni like mind yake iko na issues. Na hizi issues saa zingine Tunahitaji avenues za kutoa negative energy. Avenues nyingi huwa ni entertainment.
Ni sport, music, Music, bora, positive entertainment, sure.
Positive entertainment. Wacha tu tusiseme tu entertainment, positive entertainment. Kama kuangalia vipindi zetu zenye tuna produce. Kwanza Wakenya sasa wanafanya poa sana kwa vipindi. Kama ni sports, which sports, mi nakuja tu kwa hii critical issue. It's very simple. Tumekini playing sports ikuwe cheap. Let's just make it cheaper.
Bro, ni talents, ni talents nyingi unaonanga tu zinapotea juu tu.
Umenielewa? Bro, okay, kuna issue mimi sikukwambia.
Yeah.
Umejiuliza kwa nini hapa Mombasa watoto wengi huachia ball miaka mingapi? 15, 16. Umejiuliza kwa nini? Kukosa kiatu. Simple. Umeelewa?
But then there's something offset we were talking about here.
Best.
Education is so important to these kids. Wenye hata wanacheza ball pale mtaani.
Wacha nikwambie, unatukua kwa ball.
Education is very important.
Kama hatutasoma, wewe jua tu hata pale juu tutamanajiwa na watu ambao hawajasoma. Na hivyo ndo situation inaenda ikiworsen. Umeelewa? Basic education, good education.
Hatuongei about degrees and whatever. No, like basic education, like msee at least ameshika kitabu
Tukue kuwa tu learned. Bro, unafikiria ni mafootballer wangapi wanaweza peana interview?
kidogo.
Hata si na English. Hivi tu kuongea tu.
By the way, si lazima hata uongee ngoso ama whatever. Like it's wengi most of them shy something.
Bora ucommunicate. So inakuonyesha like hawajapitia communication. Kuna issue ingine pia tumeongea kuhusu financial literacy kama unaweza kumbuka.
Yeah, sure.
Ni sawa mchezaji anaweza make it. After ku make it, what's next? Ni wachezaji wangapi wako mtaani?
Na kuna kitu umenichallenge nayo with the financial literacy talk, ilikuwa like ulikuwa unasema sawa, tunasema our Kenyan players, they are not paid that well, but hiyo kidogo msafanya ni nini anaifanyia?
Hiyo kidogo mtu anafanyia nini? Mimi huona, pole kusema tu hivi, watu wataona wana hate, lakini utapata mtu ako KPL, ako na gari, ako KPL.
Kuna wase wanalipwa fiti,
Hata ukiwa unalipwa fiti aje,
alafu bro, si, wengine wametoka kwa nyumba fiti.
sema hivyo. Kwa hivyo there is an extra source of income.
So unataka kuniambia player wa CHAN ukimwona na Vitz yake pale ni mbaya?
Kuna behind the scenes. Player CHAN au ni wangapi? Kwa KPL ni wangapi?
Lakini ukimwona na Vitz yake ni mbaya kwani? We need that, we need that.
Si mbaya kumotivate, lakini si
You inaonyesha football can pay.
usema live your means. Mimi nikikwambia hivi naongea out of experience. Mimi nimeona msee amepewa contract ya miaka kadhaa.
Sana.
The first thing amefikiria hata si nini, ameenda akachukua gari, analipia. Like, umenielewa?
And ndo nasema if umse ameifanya the right way, it's commendable.
It has no problem.
But if ameifanya in a way inarudi bado kumaffect juu pia we need that guy to be akwe okay ndo ili aperform kwa pitch, na akikuwa na hizi all this distraction zinaweza kuwa.
Like inakuwa ni issue. Lakini sasa distraction yenye inakuja hapa ni nini? Mtu alitumia pesa in the wrong way.
Sure.
Sawa?
Ah, nimeelewa point yako.
Like unapata msee alipata do kidogo tu, si nyingi. Football ya Kenya tuseme hailipi sana. Ni kidogo tu.
But kuna maplayers kumbuka wameenda nje, wamerudi, wameenda nje.
Na hivyo hivyo wengine wanakuja wanaso. Kwa nini?
Oh.
Financial literacy, school. Shule, like watu wasome. Usiambiwe masomo haitakupeleka mahali. Hatusomi tupeleke mahali. Tunasoma tu standard of life yetu. Niwe mimi na yeye naweza kaa hivi nikakuwa na mature conversation, thinking yangu ikakuwa too much. Hata kama sina kitu kwa mfuko, lakini thinking yangu unaweza kuja tukabonga story like na issue ya mental. Mi hujua watu wengi wenye walisoma lakini hawakusoma vizuri wanakuwa pia na challenges hizo za mental health. Kusolve problems inakuwa issue. Watu walikuwa wanajiuliza tunafanya hesabu ya nini shule? Ni kusolve issues kaa hizo za mental health, za issue kidogo kidogo, umeelewa?
Ah, lakini chemistry bro tulipoteza time.
Hiyo na history. Afadhali chemistry bana.
Chemistry tulipoteza time.
Kuna history bana.
Hey, so man,
Sijui Coco Triangle inasaidia na nini?
nataka name me juu we ni a person mwenye you are associated with the young people. Nipatie five players ya katika not wenye wanacheza Kenya nje, wenye una consider unaweza weka kwa five side team yako, young players.
Mimi anywhere in the world.
Lakini Kenyans.
Kenya, Kenyans. Mi nitaanza na Lucas Maina.
Huu mi upenda akuwe base yangu tu, like yeah. Kwa kipa mi sijui. Lazima timu ikuwe na kipa, lakini young kipa nitaweka nani? Nitaweka huu boys wa Oh, tuachane na kipa.
A five side si lazima kipa.
Haya, Kelly atakuwa ndani, Aroko pia, alafu nitaweka huu defender wa Valencia. Tunamuita aje?
Wanjala.
Wanjala. Au ni wangapi?
Maina, Kelly, Aroko, Wanjala. Bado moja.
Na Wangaya.
Na bro, top, top, top.
Wangaya like chenye anafanya bro, hata sisi hapa Kenya tuna deserve entertainment hapa hapa kwetu.
Ah, bro, ule msee ni mnoma.
Si lazima tuende, umeelewa?
Bro, mimi nilikuwa na watch Wangaya anasema tu, man, that guy is good, bro.
Bro, mimi nitakwambia ona football si ni product, KPL ni product bro.
That guy is good.
Ile KPL ikifanywa iwe nzuri,
Like every team ingekuwa inacheza a style na venye ulisema kungekuwa kuna style tu.
like like ifanywe tu nzuri tu bro, tutalipia, umeelewa?
Sure. 100.
Si huenda bro, kuna kila mwaka huchezwa ile dabi ya Tanzania, watu hutoka hapa na mabasi, si ndio? Wanajipanga, wanatoka hapa na mabasi kwenda kuangalia, kuona grao imejaa, which is news to us.
Kwenda coach. By the way, that's one of the thing mimi nataka kufanya hii mwaka ama next year. Watch game ya Yanga na Simba.
Yanga tu na Simba tu, umeelewa?
Na hiyo kitu naweza taka.
Okay, hata si lazima Yanga na Simba, wale unaweza enda ukawatch a normal match Tanzania na ukakuwa like watu uko kuwa na perspective tofauti ya ball.
Coastal Union ama whatever. Poa, safi bro. That was a nice conversation.
Thanks.
Nimependa. Then ashukuru sana kwa kuja. We will have more conversation. Pia kuna hiyo stuff nimekwambia we can try. We put a small product ya a documentary hivi with some young players, whatever.
Pia na appreciate mimi mwenyewe, like hii field like inataka passion, unajua. Football, kupeleka football next level. Okay, tayari tunapenda football lakini inahitaji extra passion.
Imagine tumekuja hapa tumeongea yote time hatujaongelea hata Europe ama whatever. Like we have been talking about our local football.
There's something to talk about here. Hata Tanzania wenye wametushinda hatujaongelelea, like hatujawapea,
Si lazima we talk about like we can talk about and we can improve our own system.
we have our own thing here. Juu
We can argue stuff. We can
cheki, hebu nipe 1 minute niongee na wazazi.
Sawa.
Like mi mzazi naweza sema tu mzazi, ukiona boys wako dem ama msichana anacheza tu ball, appreciate sana, appreciate sana. Like we msupport, mpe support tu, like na support si economical peke yake, moral, social support, juu watoi wetu wana grow up kukuwa binadamu ambao socially wako very poor. So jua mi na deal na watoto na ile communication skills zao ziko chini, so wazazi ningeomba tu up game yetu kiasi. Football tunaweza ifanya cheaper sisi wenyewe. Next time ukienda kuvote pia vote mtu ambaye anaweza make it cheaper, hivyo tu.
Wagwan. Peace.